Wa Filadelfia TV na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Festo Donald, ni mwanahabari na mtangazaji wa Filadelfia TV. Nipo mahali hapa katika kanisa la Filadelfia TAG ambao nimefika leo kwa ajili ya kushuhudia ibada kuu ya madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Na ibada ilikuwa ni nzuri na tumejaribu kuhojiana na watu mbalimbali ambao ni washirika wa mahali hapa juu ya ibada ilivyokuwa. Hebu twende moja kwa moja tukawasikilize. Karibu sana ndugu mpendwa. Unaitwa nani dadangu?
Mimi naitwa Makrina Simoni, nipo katika kanisa hili la Filadelfia.
Dada Makilina, hebu tuambie umeokoka au bado hujaokoka?
Mimi nimeokoka, nampenda Yesu.
Sawa, unatumika katika huduma gani ukiwa hapa kanisani?
Mimi nikiwa hapa kanisani, huduma kubwa ambayo natumika hapa ni huduma ya uimbaji.
Ahe, vipi umeionaje ibada ya siku ya leo, ibada ya Jumapili? Nimeona watu wengi wamefunguliwa. Umeionaje ibada ya leo kwa ujumla?
Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ibada yenye nguvu, ibada yenye uwepo. Tumemuona Mungu kwenye sifa, tumemuona Mungu hata katika neno lake, tumemuona Mungu akitembea kwa viwango. Kwa kweli ibada ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana.
Siri kubwa ya unaweza ukaniambia ni siri gani iliyopo juu ya ibada kuwepo na uwepo wa Mungu mkubwa wa namna hiyo kama ambavyo mimi nimeshuhudia watu wengi wakifunguliwa. Unaweza ukaniambia hata kidogo siri kubwa iliyopo hapo ni nini?
Naweza nikazungumza kwamba chanzo cha uwepo wa Mungu katika kanisa hili la Filadelfia, siri kubwa hasa ipo katika maombi. Kanisa la Filadelfia kuna watu wanajitoa kwa ajili ya kuombea ibada, kuna watu wanajitoa kwa ajili ya kumtafuta Bwana usiku na mchana, wanakesha kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Kwa kweli tunayaona madirisha ya Mungu katika maombi. Hiyo ndio siri kubwa.
Unawashaurije sasa watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia runinga zao, wengine wako kwenye mitandao ya kijamii, unawashauri nini watu ambao hawajaokoka? Kuna wengine wako huko mtaani wanateseka, wanateswa na dhambi. Unawashaurije kwa habari ya huu udhihirisho mkuu na matendo makuu ya Mungu? Unawashaurije watu ambao wako nje na mahali hapa? Hebu unaweza ukatuambia?
Mimi naweza nikashauri watu ambao wako nje ambao hawajaokoka kwanza, na washauri kwamba wamkiri Yesu, wampokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mahali hapa katika kanisa la Filadelfia yupo Mungu, yupo Mungu mtenda miujiza. Alafu pia watu ambao wameokoka tunawakaribisha pia kwenye kanisa letu la Filadelfia nzuri ambayo tunamwabudu Mungu wa kweli. Kwa naweza nikasema hivyo.
Okay, sawa. Asante sana dadangu, Mungu akubariki sana. Asante kwa ushirikiano wako. Mungu wa mbinguni awabariki. Basi ndugu mtazamaji mpendwa wa Filadelfia TV, na hapa tulikuwa tunahojiana na mmojawapo wa washirika wa mahali hapa juu ya ibada ya leo, lakini mimi nitoe wito kwa ndugu naye nitazama kwa sasa hivi, mahali hapa Mungu yupo. Hivyo basi tunakukaribisha sana siku ya Jumapili, tuna ibada ya shukrani. Kwa hiyo tunaomba ukaribie, njoo tumshukuru Mungu kwa mwaka mzima ambao Mungu ametufanyia matendo makuu ya Mungu. Hebu njoo ukutane na Mungu. Lakini pia nakushauri ndugu mtazamaji, wewe ambaye hujaokoka, hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anakutafuta, anahitaji akuokoe, akuweke huru. Kwa hiyo karibu sana, achana na dhambi. Kama unavuta sigara achana nayo, kama unavuta bangi achana nayo, kama ni muhanga wa madawa ya kulevya achana nao. Hebu mkaribishe Yesu. Hayo yote yote Yesu atayafuta endapo utakapokubali kumwingiza Yesu moyoni mwako. Basi mimi napenda niwashukuru watu wote. Mungu awabariki sana. Karibu Filadelfia TAG Tegeta. Asanteni sana.